Wachokonozi.
Ujishughulishe.
Yeah.
Mfumo wa shule umetudanganya kwa tiki kwamba anayepata 100 ndiye ana uwezo, anayepata zero hana uwezo. Ushanipata? Kwa hiyo watu wengi ndani yao kuna hizo patterns bado zipo. Mzazi anakuambia usifanye kazi, we ni mtoto. Ni muongo yule mzazi anakudanganya, maana we hautakuwa mtoto forever.
Na
Pale ndio inatakiwa kuandae kufanya kazi.
Kiukweli hakuna mtoto.
Hakuna mtoto. Ndio maana Mhindi anaandaa mtoto wake toka akiwa mdogo, anakaa dukani, anauza, anatoa chenji, anasogeza bidhaa. Lakini sisi wa Afrika kwa sababu hatujifunzi maisha. Unajua Waafrika wanapenda kufanya ngono na kuzaa, lakini Waafrika hawajui kulea, sio
Hawako responsible na kulea.
Wachokonozi.
responsible, hawana awareness na malezi. Kwa hiyo Mwafrika anachojua ni kufanya, wanawake wanasema zaa kabla mayai hayajaishamo, sio? Umenipata?
Au kabla ya kufikisha miaka 35 mimi nimeumiza watoto wangu watano.
Ehe, niwe na watoto wako kabisa, very stupid. Maana unazaa kama hujui kulea, unazaa kazi gani?
Ha?
Si uache hayo mayai, si bora utoe ukaangie chipsi.
Ai.
Unazaa ya nini? Hujui kulea. Kwa hiyo mimi ukiniuliza Waafrika kwa research zangu, wanajua kufanya ngono, hiyo sibishi wanajua,
Wachokonozi.
Yeah, of course.
maana wana energy, wanakula vyakula vyenye joto na wanaweza kuzaa, lakini Waafrika hawajui kulea.
Na vyakula vya asili. Hawajui.
Wahindi wanajua kulea watoto toka mtoto ni mdogo, anafundishwa kazi, uwajibikaji. Sisi mtoto anadanganywa, hawajibiki. Unataka pocket money unapewa, hamna kazi umefanya. Unataka sijui karo unapewa, hamna kazi umefanya. Yaani unaona hiyo ni halali yako, si kweli. Ndio maana kuna mtu akikuomba umkopeshe hela, ukimnyima anakasirika.
Azimina nakumbuka.
Wachokonozi.